Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa kweli, kwa niaba ya serikali ninaomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kamati hii ya sheria ndogo kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika kipindi hiki cha miaka 5. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mujibu wa kanuni za Bunge imepewa jukumu hilo la kupokea maagizo na majedwali kutoka katika kamati ya sheria ndogo mara baada ya sheria ndogo hizo kuwa zimewekwa mbele ya bunge lako tukufu. Kwa hiyo kazi hii imefanyika na ofisi yangu na mimi binafsi nimekuwa nikiwawakilisha mawaziri wote kuwapia kwenye kamati ya sheria ndogo na kuyapokea yale yaliyojiri katika sheria ndogo ambazo nimekuwa nikiziwasilisha bungeni. Naomba niungane mkono na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini vile vile niungane mkono na mwenyekiti wa kamati, makamu mwenyekiti na wajumbe wa kamati kwamba ni kweli kabisa yako maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo tata kweli kweli katika sheria zile ndogo ambazo tulikuwa tunaziweka mezani na wakati mwingine zilikuwa zinafanyiwa kazi na kamati ya sheria ndogo. Sasa kwa nini nasema kwamba tunaishukuru sana kamati hii? Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha miaka 5 sheria ndogo takriban 2601 zimefanyiwa kazi na kamati hiyo. Na kwa kweli ukikuta kamati iko kazini na ulikuwa unaona jinsi kamati ilivyokuwa bize kufanya hii kazi. Mara zote wamezungukwa na makaratasi na hizo sheria mama na sheria ndogo. Kwa kweli walikuwa kazini kweli kweli na wamefanya kazi zao kwa umakini wa hali ya juu. Sheria hizo ndogo ambazo zilikuwa zinapitiwa na kamati hiyo ilikuwa ni pamoja na kanuni za wizara mbalimbali ambazo ni regulations kutokana na sheria ambazo tulikuwa tumezitunga, lakini kulikuwa na amri, yani orders ambazo zimetengenezwa na taasisi mbalimbali za serikali. Kulikuwa na matangazo, yani notice ambazo zilikuwa pia zimetolewa na serikali na taasisi mbalimbali. Lakini kulikuwa na kanuni za taasisi, yani rules ambazo zilikuwa zimetengenezwa kupitia serikalini. Lakini kulikuwa pia na matamko mbalimbali ambayo yalikuwa yanawasilishwa mbele ya kamati hiyo. Kwa hiyo vitu hivi vyote kwa ujumla wake ndio unaona kwamba vinaleta taswira ya ukubwa wa kazi ambazo zilikuwa zimefanywa na kamati hii ya sheria ndogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya serikali tunaishukuru sana kamati hii. Imefanya kazi ya kizalendo ikiongozwa na mwenyekiti wao ndugu yangu Mtemi Chenge, lakini vile vile makamu mwenyekiti ndugu yangu Ngeleja na wajumbe wote wa kamati. Hawa wakina Mheshimiwa Mlinga, usiwaone hivi, kwenye ile kamati walikuwa wanatutoa jasho kweli kweli na walikuwa wanatuweka kitimoto kweli kweli ili mambo haya yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Sitaki kurejea sana katika yale ambayo mwanasheria mkuu wa serikali ameyatolea ufafanuzi, lakini niseme tu Mheshimiwa Spika, ukiangalia trend ya mapokeo ya sheria hizi ndogo 2601 kwa kipindi hiki ambacho bunge lako tukufu na serikali tumeyafanyia kazi, na zile zilizokutwa na dosari hizo 547, lakini ukiangalia mwenendo huu na ilivyokuwa mwanzo, nadhani Mtemi Chenge anaweza akaungana na mimi, huko mwanzo hali ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini kwa sababu kamati hii iliendelea kutupa elimu, iliendelea kutusaidia kuwa ni jicho letu la pili, haya marekebisho na ubora wa hizo sheria ndogo viliendelea kufanyiwa kazi mara kwa mara na kurekebisha kasoro nyingi ambazo zilikuwa zinajitokeza katika sheria hizi. Commitment yetu ni nini ndani ya serikali, Mheshimiwa Spika? Ni kuendelea kwanza kuithamini kamati hii ndogo kama jicho letu la pili la kujipima na kujitathmini. Ninakuhakikishia kabisa mawaziri wenzangu ambao walikuwa wanapokea yale majedwali niliyokuwa nayawasilisha kwao, Kwa kweli waliona umuhimu wa uwepo wa kamati hii katika kuifanya serikali itekeleze majukumu yake sawasawa. Na jinsi kamati ilivyokuwa inatushauri, kuna maeneo ambayo tulikuwa tuna compromise, kwa nini serikali imeamua kuweka vifungu hivyo, na kuna maeneo ambayo kwa kweli tulikuwa tunaona kabisa kwamba hapa sasa ni give and take, lakini kuna maeneo ni lazima tuyaondoe. Kwa hiyo tumekwenda hivyo, na ninaamini kabisa msaada huu una tija kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake katika eneo hili la matumizi ya sheria ndogo ambazo zinatokana na sheria mama zinazotungwa kwa mujibu wa katiba na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mambo makubwa mawili ambayo kamati imeishauri serikali yetu na tunatakiwa kuondoka nayo hapa, na mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni kiongozi wa shughuli zote za serikali hapa bungeni, ninaomba kuliahidi bunge lako tukufu kwamba tutakwenda kuyafanyia kazi, na mwanasheria mkuu hapa ameeleza vizuri. Ya kwanza, imesisitizwa sana utoaji wa elimu kuhusu masuala haya ya sheria ndogo, lakini na sheria ndogo zenyewe ambazo zimekwisha kutungwa. Mheshimiwa Spika, eneo hili tutakwenda kulifanyia kazi sana. Tutapeana maelekezo ndani ya serikali, kila idara, taasisi na wizara, baada ya kuwa imekamilisha utungwaji wa sheria mama kupitia bunge, lakini kanuni na sheria hizo zote nyingine, iwe ni order, iwe ni rules ama ni regulations, kuna haja ya kutoa elimu ya matumizi ya sheria hizo katika maeneo ambayo yanatakiwa kutumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili nadhani ndani ya serikali tutazungumza na tutaifanyia kazi, kwa sababu wakati mwingine watu wamekuwa wakizivunja pia hizi sheria ndogo bila kujua kama zipo. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya kazi ya uelimishaji. Lakini jambo jingine kubwa, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali amelitolea maelezo, na mimi naomba kukuhakikishia Mheshimiwa Spika tutalifanyia kazi, ni hili la kufanya marekebisho katika zile sheria ndogo ambazo mimi nilipokea majedwali yake na kuyawasilisha kwa mawaziri mbalimbali. Ninaomba nikuhakikishie kwamba hatua hiyo imekwisha kuanza. Karibu kila taasisi na wizara wameshapitia yale majedwali na kuanza kuangalia zile kasoro, na kwa kuwa wizara na taasisi hizo zilishakutana na kamati ya sheria ndogo kuangalia yale yaliyojiri katika sheria hizo na maeneo ambayo yanatakiwa kuboreshwa na kufanyiwa marekebisho, ninaomba kulihakikishia bunge lako tukufu kazi hiyo itafanyika vizuri. Lakini tumekubaliana sasa kazi hii itafanyika vizuri sana chini ya uangalizi wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuzingatia mipango mikakati aliyoiweka Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na tungependa huko mbele tutoke kwenye hii namba ya 547 angalau iendelee kupungua kwa kiasi kikubwa, na ikiwezekana sheria hizi sio na makosa makubwa ambayo yanaweza kuhesabiwa ni makosa ya kuisababishia sheria hizo ndogo kuto kutumika vizuri ama kwenda kinyume na sheria mama na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, naomba kwa unyenyekevu mkubwa niungane mkono na ripoti ya kamati, lakini niunge mkono maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, lakini kwa niaba ya serikali niendelee kusema tuko tayari, tutaendelea kutoa ushirikiano kwa bunge lako tukufu kupitia kamati mbalimbali, kupokea maagizo na kwa kweli kupokea pia kupokea maagizo na kuyafanyia kazi na kurudi kutoa taarifa ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naunga mkono hoja na washukuru sana wabunge kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa. Na kabla ya Mheshimiwa Sakaya, Mheshimiwa Wabunge, mkishamuona spika hana barakoa maana yake ni kama mambo mswano. Kwa hiyo msihofu. Sio mbaya kuwa huru zaidi kama hu feel like suffocating. Mheshimiwa Sakaya, tuendelee.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipatia nafasi. Pia nawapa pongezi na sana kamati ya sheria ndogo kwa kazi nzuri waliofanya na kazi kubwa waliofanya kuweza kuchambua sheria hizi, Mheshimiwa Spika, na kutuletea mapendekezo hapa bungeni tuyachangie na tuone namna kuweza kusaidia taifa letu. Mheshimiwa Spika, nakubaliana na waheshimiwa waliochangia wote kwamba kiukweli bunge limekasimu mamlaka ya kutunga sheria ndogo kwenye maeneo mbalimbali huko chini, lakini Mheshimiwa Spika, bahati mbaya pia tumekasimu mamlaka kama bunge, lakini hatufuatilii kuona kilichotengenezwa kule ni kitu gani. Kwa hiyo matokeo yake tumekasimu madaraka, mamlaka, tumeacha Sheria zinatengenezwa, zinaanza kutumika mpaka tuje kugundua kwamba tayari zina madhaifu, tayari watu walishaumia tayari. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana pia na mapendekezo kwamba tulipokasibu mamlaka yetu kama bunge, zinavyotengenezwa sheria ndogo popote, Mheshimiwa Spika, iwe ni kwenye serikali za mitaa kwa maana halmashauri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.